Gilly Bonny Online TV.
Mnarejea kutoka Morocco, bahati mbaya matokeo hayakuwa rafiki, mmeaga michuano hii katika hatua ya nusu fainali, lakini mashabiki wameonyesha kuja kuwapokea. Umepokeaje japokuwa mmeondolewa?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumerudi nyumbani salama. Pia niwashukuru sana mashabiki wetu kwa sapoti wanaotupa kwanza siku zote. Katika michezo yetu wanajitokeza, tukuwepo hapa Dar es Salaam hata nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sapoti. Pia nawashukuru sana mashabiki wetu walioweza kujitokeza leo hii pia kuja kutupokea. Kwa kiukweli ni kitu cha kutia sana moyo kwa sisi, kwa sababu kuwa tumepoteza mchezo lakini bado wanaonyesha kuwa wako pamoja na sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunathamini sana kwa jinsi wanavyotusapoti, na tutaendelea kupambania timu sisi kama wachezaji na ajili ya Simba.
Nahodha, baada ya kupoteza mchezo, nini ulizungumza na wachezaji wenzako kuhakikisha akili zao zinakuwa sawa, na wewe mwenyewe kama senior kwenye kikosi uliwaambia nini wenzako na kuwaondoa ile hofu ya kutopeleka Simba hatua ya nusu finali?
Kikubwa kuwa tuliongea wote kwa pamoja kuwa iliyopita ishapita, kuwa hatuwezi kurudisha tena ule mchezo, turudie tena na wala kubadilisha matokeo. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa tutulize akili zetu na tuweze kwenda kuendelea kucheza michezo mingine ambayo ya ligi kuu pamoja na kombe la FA.
Misimu kadhaa sasa mnaishia hatua robo finali, kama wachezaji hii inawaumiza?
Sio jambo jema kwa sisi na klabu kwa ujumla, lakini mchezo wa mpira ndio ulivyo. Lakini kikubwa tunaamini kuna somo ambalo tulilopata na tumejifunza. Kuna mabaya tuliyofanya na mazuri pia tuliyofanya. Kwa hiyo yale mabaya tunatakiwa twende tukayatatue ili tuweze kupata matokeo mazuri na tuweze kuvuka hii hatua kwa kipindi kinachokuja. Na pia yale mazuri tuweze kwenda kuyaboresha ili tuweze kuwa na timu nzuri ambayo tutaweza kupata mafanikio pia katika misimu inayokuja pia.
Bocco, tuzungumzie namna ambavyo umejifunza. Mmecheza na timu kubwa, mabingwa wale watetezi wa ligi hiyo ya mabingwa. Pengine kitu gani ambacho mmeondoka nacho ambacho mnakwenda kukifanyia kazi kuhakikisha kwamba mara nyingine mnafuzu na nyinyi kufika hatua kubwa kubwa za mashindano ya ligi?
Kwanza mashindano yote kwa ujumla ni mashindano makubwa, unakutana na timu tofauti kubwa. Kwa uzuri pia kwa sisi sasa sio wageni wa mashindano, kwa kilichokuwa kinatokea ni jinsi tu ya kupiga hatua. Kwa tulipotoka na hapa tulipofika kwa watu wanaofuatilia mpira ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna step tumepiga. Kikubwa tunaendelea kujifunza na kuweza kurekebisha yale makosa. Kama tulikuwa tunaweza kutokaga katika hatua za awali mwanzo na sasa hivi tunaishia robo finali, maana yake kuna kitu tumeweza kujifunza na kuweza kukifanya. Kwa hiyo tunachotakiwa zaidi kuendelea kujifunza na kuweza kulazimisha kuweza kufanya yale mazuri ili kuweza kuvuka katika hatua hii pia ambayo tulikaa kwa muda mrefu.
John Bocco, wakubwa mnakutana kwenye Super League, labda unaweza kuwaambia nini wana Simba, kwa sababu tumeshaona tayari timu ambazo zitashiriki Super League na nyinyi Simba pia mpo.
Nahisi ni nafasi nzuri sana pia kwa klabu yetu. Inaonyesha kuwa inatambulika kwa ukubwa wake na kile kitu ambacho tulichokuwa tunakifanya katika haya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni nafasi nzuri na naamini tutaenda kujiandaa sisi kama timu ili tuweze kuweza kufanya kitu na iwe kama matayarisho pia katika mashindano mengine ya kimataifa kuweza kufanya vizuri.
Wydad ni kipimo sahihi kwa kuonekana kwamba nyinyi mnaweza kushiriki na kufanya vizuri katika mashindano haya.
Kiujumla mashindano yote ni kipimo sahihi sana na ndo najumuisha yote kwa sababu tumekutana na timu tofauti na zote kubwa na ni nzuri pia kama hiyo Wydad.
Wydad, I mean.
Kwa hiyo ni kiujumla ni mashindano mazuri na timu zote zina ushindani mzuri na tunastahili kuweza kucheza mashindano kwa sasa na tunastahili kuweza kujitahidi kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni maandalizi tu kwa msimu unaokuja ili tuweze kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.